Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kweli tumepata taarifa ya mchezaji Donald Ngoma kwamba amechaguliwa kwenye timu ya taifa ya Zimbabwe kwa ajili ya mashindano ya Challenge. Sasa taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba ingawa sio official zaidi, lakini kwamba Ngoma yuko Zimbabwe kwa ajili ya matibabu. Na kidogo nitasikitishwa kuona kwamba mtu ambaye kwenye majeruhi kwenye leave ya muda mrefu ya ugonjwa, lakini anachaguliwa kwenye timu ya taifa. Itanitia shaka kidogo, lakini siwezi nikasema chochote kwa sababu ni swala la mwalimu mwenyewe aliochagua timu yake na mchezaji mwenyewe kuona kama yuko fit. Lakini sema tu kwa hapa tunazungumza kipindi hiki hatujapata barua rasmi ya kumjulisha kwamba amechaguliwa kama taratibu ambavyo zinavyotakiwa kuwepo. Kwa sababu mchezaji yote anapotoka kwenye klabu yake, anapotakiwa kwenye timu ya taifa, huwa barua inatoka federation kuja kumuomba mchezaji kwenye klabu. Na klabu baada ya kupata inamjulisha mchezaji kama amechaguliwa na anaruhusiwa kwenda kujoin kwenye national team. Kwa hiyo hivi hapa ninapozungumza sijapata mwaliko wote au taarifa yote kutoka kwenye chama cha mpira nchini Zimbabwe kuhusu uteuzi wake.
Majeruhi ya Ngoma yamekuwa ya muda mrefu. Pengine dokta alikuwa anasemaje? Sababu alipoondoka hapa taarifa zake inaonekana kama labda tiba huko haimhusu sana au imeshindwa kutibia vizuri.
Ya, naweza nikasema wakati mwingine tiba ni swala la saikolojia. Unaona, wakati mwingine unaona kwamba labda akikutibu fulani wewe utaamini kwamba labda ndio umepata tiba nzuri. Lakini naamini kwamba Tanzania kuna madaktari wazuri, kwa sababu wachezaji wengi walikuwa waliumia magoti na wamepona, maumivu mengine wameuguzwa hapa wameumia, lakini wamepata tiba nzuri, wamepona na wanaendelea kucheza. Sasa ni wakati mwingine inategemea na mchezaji mwenyewe imani yake kwa mtu gani ambaye anamtibia, ili kuweza kuhakikisha kwamba pengine akimwambia wewe umepona basi ataamini kama amepona. Lakini yeye aliondoka kama hivyo ambavyo mmesikia, na taarifa hatukuwa nazo rasmi. Sasa amechaguliwa, lakini hatuwezi kumzuia kwa sababu tunataka pia naye aendelee kimchezo, lakini kwa kinacho cha msingi zaidi ni utaratibu ufuatwe. Kwa hiyo utaratibu ufanyike na sisi hatuna shaka na kumruhusu.
Na iwapo itaonekana kweli amechaguliwa ni national team, kama klabu mtachukua hatua gani?
Hatuna namna yoyote kwa sababu ni mchezaji wetu, ni mchezaji ambaye amesaini mkandarasi yake miezi michache iliyopita, ni bado mchezaji halali wa klabu yetu. Kwa hiyo sisi tutamtakia tu mema ili acheze vizuri na akitoka kule tusaidie kwenye klabu yetu, kwa sababu lengo ni hatukumsaini sisi yeye kuchezea Zimbabwe, tumemsaini yeye kandarasi ya kuja kutumikia Yanga. Sasa kama Yanga anaumwa alafu kule anakuwa anapona, sasa hilo swala la kujiuliza. Lakini niseme tu kwamba sisi hatuna tatizo lote, na kama itakuja barua tutamruhusu, kwa sababu kwanza tuna activities sasa hivi za mashindano yote hadi hapa mpaka challenge itakapokuwa imekamilika.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.